جاء في المرتبة الخامسة الطالب إدريس نيشيموي من بورندي، وحصل على 97 درجة فاصلة 90.
Tutaanza na mshindi wa tano. Tuna washindi watano. Mshindi wa tano ni kijana Idris Mshimwe kutoka Burundi, ana miaka 18, amepata alama 97.90.
Mshindi wa tano. Mshindi wa tano kutoka Burundi, zawadi yake dola 1,700 za Kimarekani, sawa na shilingi 4,590,000 za Kitanzania, na medali ya silva yenye thamani ya shilingi 1,150,000 na cheti cha ushindi. Allahu Akbar.
المركز الرابع كامليون إسماعيل كورا من توغو، حصل على 97 درجة فاصلة 96.
Mshindi wa nne katika washindi wetu watano ni kijana Kamilo Ismail Kura anayetoka nchi ya Togo, mwenye umri wa miaka 19, amepata maksi 97.96.
Tunamwomba mdhamini wetu mkuu asogee mbele pembezoni mwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kugawa tuzo. Mdhamini mkuu PBZ. Mshindi wa nne kutoka Togo, nchini Togo, zawadi yake dola za Kimarekani dola 3,000 sawa na 8,100,000.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Na medali ya silva yenye thamani ya shilingi 1,150,000 kutoka Game Point na cheti cha ushindi.
حصل على المركز الثالث كامل الأمين صالح من تنزانيا.
Takbir! Takbir! Tak tak takbir! Takbir! Naam.
Mshindi wa tatu ni kijana kutoka Tanzania, Kamil Al-Amin Saleh kutoka Al-Hikma, amepata 98.26.
Takbir! Takbir!
Mheshimiwa mgeni rasmi, ona Watanzania walivyokuwa wanamcheza kwao utunzwa wanavyoshangilia. Mshindi wa tatu kijana wa Kitanzania Kamil Al-Amin kutoka katika madrasa ya Al-Hikma Foundation. Zawadi yake dola 4,300 za Kimarekani sawa na 11,610,000 pamoja na medali ya silva yenye thamani ya shilingi 1,150,000 kutoka Game Point na cheti cha ushindi.
Takbir! Pamoja mwenyekiti ana ofa ya kutibiwa Royal Polyclinic kwa mwaka mzima bure. Alhamdulillah.
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
حصل على المركز الثاني حافظ عبد الكريم كابيتو من أوغندا.
Takbir! Takbir!
Mshindi wa pili ni kijana Hafidh Abdul Karim Kabito toka Uganda.
Takbir! Tak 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 takbir! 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 Kabito, mashallah.
Zawadi yake Kabito mwaka huu ameua jaua. Zawadi yake dola 6,400 sawa na 17,280,000 na medali ya silva yenye thamani ya shilingi 1,150,000 kutoka Game Point pamoja na cheti cha ushindi.
Na zawadi zote hizi za fedha zinatoka PBZ Ikhlas.
أما المركز الأول فكان من نصيب الطالب إبراهيم صو من ساحل العاج.
Mshindi wa kwanza wa mwaka huu ni kijana Ibrahim So kutoka Ivory Coast, kijana mwenye miaka 14. Kijana mwenye miaka 14
Takbir! Takbir! Tak tak takbir!
amepata alama 98.96.
Konvoa hiyo.
Miaka 14, 98.96 toka Ivory Coast.
Mwamba wa leo kutoka Ivory Coast, zawadi yake dola za Kimarekani 10,000 sawa na milioni 27 kutoka PBZ, pamoja na medali ya dhahabu yenye thamani ya shilingi milioni 3,200,000 kutoka Game Point.
Takbir! Takbir!
Jazakumullah khair.
Mheshimiwa Rais, sisi tumefanya vile Mwenyezi Mungu alivyotuongoza. Alkamalu lillah, ukamilifu wa Mwenyezi Mungu. Wama alaina illa albalagh mubin. Basi ndio juu yetu. Shukran, jazakumullahu khair wa afwa minkum.
Mheshimiwa Rais, kwa maneno ya watu wa Dar es Salaam wanasema nchi ya Ivory Coast mwaka huu kwenye mpira imekuwa bingwa wa Afrika na kwenye mashindano ya Afrika pia wamekuwa mabingwa. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Naam.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi sasa kuna tuzo maalum kwa ajili yako, msahafu uliotoka Makkatul Mukarrama wa aina yake, na huu ni mwezi wa Qur'an. Tunamwomba Rais wa taasisi Al-Hikma Foundation akukabidhi ili kila utakaposoma Qur'an utukumbuke, lakini umnuizie pia mzee Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kupokea tuzo yako, tusameh sana, tuna majaji kutoka nje wamekwisha fika hapo, ni wanne tu. Tunaomba tuzo yao waipokee kutoka kwako kwa heshima na taadhima. درع الشكر والتقدير للشيخ الدكتور عادل السيد من المملكة العربية السعودية من مدينة رسول الله، يستلمها من فخامة الرئيس. Ametoka katika mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni doktor huyu, ni katika majaji wa mwaka huu. Wa pili Bashir Ahmad Patel Alqari Alkabir min Junub Afrika, kutoka South Africa. الشيخ بشير باتيل يستلم الدرع من فخامة الرئيس. واللي بعده الشيخ الدكتور محمد هارون بوكينيا kutoka Uganda، من دولة أوغندا من لجنة التحكيم. والأخير الشيخ حسن قاسم من دولة كينيا يستلم درع الشكر والتقدير. عندنا الشيخ إسماعيل ابن يحيى قارئ من قراء مكة المكرمة. الشيخ إسماعيل ابن يحيى قارئ من قراء مكة المكرمة، huyu naye ni katika majaji wa mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, na ni mwambata wa aimmatul haram kule Makka, naye anapokea tuzo yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana. Sasa tunamwomba Sheikh Ndauga atufungie kwa dua ya mwisho. Sheikh Abdullah Saleh Ndauga, dua ya mwisho kwa ajili ya nchi yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu wa Zanzibar.
Kibla geuko eh? Kibla iko. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Rahman ya Rahim, natawassalu ilayka bilqur'ani alazim.
Nasaluka rabbana an tanfa'na bilquran.
Amin.
Wabayyid wujuhana bilquran.
Amin.
Wanawwir qulubana bilquran.
Amin.
Wazayyin akhlaqana bilquran.
Amin.
Allahumma atina wala tahrimna.
Amin.
Zidna wala tanqusna.
Amin.
Akrimna wala tuhinna.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna.
Amin.
Wa na'udhu bika min sakhatika wan nar.
Amin.
Allahumma ihfadhna wa da'na fi hifdhika wa hirzika wa hirzika ya rabbal alamin.
Amin.
La yasul ilayna adawatan min al-adu.
Amin.
Wala la tasul ilayna adawatan min al-adu.
Amin.
Wala yasul ilayna hasadun ya rabbal alamin.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal afafa wal ghina.
Amin.
Allahumma rabbana nas'aluka, tunakuomba Mola wetu.
Amin.
Umpe nguvu na hifadhi na kinga.
Amin.
Rais wetu wa nchi yetu mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Amin.
Allah muhifadhi, mtie katika hifadhi yako.
Amin.
Muhifadhi mbele na nyuma.
Amin.
Muhifadhi kulia na kushoto.
Amin.
Muhifadhi juu na chini.
Amin.
Allah mtie katika hifadhi yako ya Rabbal Alamin.
Amin.
Mkinge na hasadi ya kila hasid na fitna ya kulu fatani ya Rabbal Alamin.
Amin.
Kama tunavyokuomba Mola wetu, mkinge na muhifadhi rais wetu wa Zanzibar.
Amin.
Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Amin.
Allah mbarikie katika shughuli zake.
Amin.
Mfanyie wepesi katika shughuli zake.
Amin.
Allah mtie baraka ya Rabbal Alamin.
Amin.
Kwa utukufu wa ibada ambazo tunazozifanya ndani ya mwezi huu wa Ramadhani.
Amin.
Nafahatu Ramadhania ya Rabbal Alamin.
Amin.
Allah tunakuomba mpe kheri mufti wetu na kiongozi wetu katika nchi yetu katika upande wa kiroho na dini.
Amin.
Allah tunakuomba wape kheri na mjalie rais wetu wasaidizi ambao wanamshauri vizuri.
Amin.
Na wanaomsaidia katika lile ambalo wanalomshauri. Allah tunakuomba baraka zako na tunakuomba kheri zako.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana.
Amin.
Wa fil akhirati hasana.
Amin.
Wa qina adhaban nar.
Amin.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah
Subhanakallahumma wa bihamdik.
Rabbil alamin. Ama kwa hakika kila sifa njema anastahiki Mola. Tayari tumefahamu leo Ibrahim Seif kutoka kule Ivory Coast ni mshindi wa kwanza ambaye basi ameweza kuongoza katika mashindano haya ya Quran, kuhifadhi Quran tukufu juzuu 30 kutoka Afrika. Na tayari hapa nipo na mshindi wa pili kidogo, mshindi wa pili na mshindi wa tatu, Bwana Kamil pamoja na Kalito. Niseme tu hongera kwa wote kwa ujumla. How do you feel?
I feel happy because of my performance, inshallah, and I take this opportunity to thank those who helped me to be on this, to become happy at this moment. Inshallah, once I come here another time, inshallah, I will be the first, inshallah.
Congratulations Kalito.
Amin.
Asante. Haya, mshindi wa pili tumepata kusikia vile anavyojisikia yeye kwa ujumla. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Naam, Kamil, ulitegemea kuwa mshindi wa tatu?
Nilitegemea kwa ajili nilisoma vizuri na nijiamini, na nilitegemea nitakuwa mshindi wa tatu, wa pili au wa kwanza katika hizo nafasi tatu bora.
Unajisikiaje japo kuchukua nafasi ya tatu leo?
Najisikia vizuri sana, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nini wito wako kwa vijana wengine wa Kiislamu?
Wasitupe Qur'ani, maana Qur'ani inafanya watu wawe matajiri na kupata msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wasiache Qur'ani, ina malipo makubwa.
Leo umekuwa mshindi wa tatu, matarajio yako mwakani inshallah?
Kwa kwanza inshallah.
Nakushukuru sana. Asante. Hao ni miongoni mwa washiriki ambao tumeweza kujaliwa kuzungumza nao kwa sasa, na tuzungumze na miongoni mwa wadhamini wa mashindano haya ya Qur'an. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji wa ZBC2 Wema unaoendelea, angependa kujua pale PBZ wewe ni nani?
Mimi naitwa Seif Suleiman Mohamed, ni manager masoko na kuendeleza biashara PBZ Bank.
Uwanja wewe ndio umeupendezesha kwa mabango yote kuhusu PBZ.
Mnajisikiaje kudhamini jambo hili kubwa la Qur'an?
Tunashukuru sana kwanza Al Hikma Foundation, na kwa kweli tunajisikia faraja kwa huu ni mwaka wa 4 PBZ Bank au kupitia PBZ Ikhlas ni wadhamini wakuu wa msabaka huu wa mashindano ya Qur'an Afrika, makubwa Afrika.
Okay, nini matarajio katika mashindano yajayo?
Tunategemea tena kuupiga mwingi kama tulivyopiga katika miaka minne iliyopita, na natumai Watanzania na watu wote duniani ambao wamefuatilia mashindano haya wamefarijika, na kweli ni jambo kubwa sana. Sisi tunajisikia faraja na benki yetu inaendelea kukua siku hadi siku. Wakati mwaka jana tunaongea, benki yetu ilikuwa kama ya 10 kubwa Tanzania. Sasa hivi tuko benki ya 7 kwa ukubwa Tanzania. Haya ni mafanikio makubwa sana.
Okay, wito wako sasa kwa Watanzania wote.
Wito wetu kwamba wasome Qur'an, lakini vile vile wafungue account katika benki ya PBZ Ikhlas ambayo haina makato yote mwisho wa mwezi, lakini vile vile miamala yake inafuata sheria na unajisikia salama, na kuna uwezeshaji wa aina mbalimbali ambao unapatikana PBZ Ikhlas.
Asante, kila la kheri.
Nashukuru sana na tuko pamoja. Asanteni.
Asante sana. Naam, miongoni mwa wadhamini ni Manasik Alhaj Rashid Njuki, yeye akiwa ni mkurugenzi wa taasisi hiyo muhimu kabisa ambayo inafanya vizuri na wanajiandaa hivi sasa katika maandalizi ya kupeleka mahujaji kwa ajili ya ibada ya hija. Yuko mbele yetu hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, unayazungumziaje mashindano haya ya Qur'an na yana tija gani kwa umma wa Kiislamu na Watanzania kwa ujumla?
Tunazungumzia mashindano haya kwa baraka zake zote, kwa sababu wamejumuika Watanzania zaidi ya 100,000. Kwanza ni baraka kubwa kwa hili lilofanyika leo, kuitakia Qur'ani fadhila na hasa hasa kupata baraka zake, na hasa hasa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kujua kwamba ndio Qur'ani imeteremshwa katika mwezi huu, na sisi tumekuwa wadhamini wakubwa wa kudhamini Qur'ani kwa kutoa tiketi ya Umra. Tumetoa tiketi ya washiriki na tumetoa tiketi moja kuwapeleka Umra, na inshallah tumeahidi mwakani tutatoa tiketi moja ya hija. Taasisi yetu ya Manasik kama mkurugenzi mkuu itatoa tiketi moja ya hija insha Allah. Ndiyo.
Na tumeona namna ambavyo mmeweza kuwekeza na kutoa tiketi hizo kwa wale ambao wameweza kushinda kwa leo. Mpaka sasa Manasik Alhaji imefikia wapi katika maandalizi ya hija kwa mwaka huu?
Manasik Alhaji imefikia sehemu nzuri na alhamdulillah, kiufupi sana tumepata hoteli karibu na msikiti wa Maka kwa mita 800 na tumepata Madina hatua 70. Kwa hiyo tuko katika hatua nzuri ya kuwahudumia mahujaji, na tunawaomba wale waliotia nia ya haji karibuni Manasik, hamtojuta kuhiji na taasisi hiyo, wallahu waliyu dhalika.
Amin ya rabbal alamin.
Mwisho kabisa ni kuiombea chaneli yetu ya ZBC, kuombea TV Imani, kuwaombea wadhamini wengine na kuwaombea wafadhili ambazo wanazomiliki channel hizi, na Mungu awape afya njema, na hasa hasa mzee wetu Salim Bakhresa, mzee wetu Bakhresa, Mwenyezi Mungu ampe umri, ampe afya, ampe khatma njema. Wajazakumullahu khair wal afwa minkum inshallah.
Amin ya rabbal alamin. Ni Manasik Alhaji hao ambao umesikia salamu zao na wao wameweza kutoa zawadi hiyo kwa wale ambao basi waliweza kufika hapa katika wale mshindi, katika wale ambao wamechaguliwa kwa nafasi ya kwanza, wa pili na watatu, kwa maana ya kwamba katika waliohudhuria na watawapeleka umra kupitia Manasik Alhaji. Hii ni bahati kubwa sana ambayo Watanzania na washiriki ambao waliweza kufika hapa na hata ambao wameshinda zawadi hizo, hata kama si Watanzania wameweza kufaidika na Manasik Alhaji kwa ujumla. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh,
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mabruk,
Allah ibarik.
hongera sana. Tunasema thawabu moja,
Tunasema Qur'ani ni kitabu cha ajabu, herufi moja thawabu 10.
herufi moja thawabu 10.
10.
Mashallah, walillahi alhamdu. Unapokuwa na jambo kubwa kama hili alafu limemalizika, kuna namna ambayo unajisikia. Hem, tueleze lile lililo moyoni mwako mara baada ya kulikamilisha hili kubwa kidunia.
Kwa kweli maandalizi ya shughuli hii ni maandalizi makubwa sana. Watoto wa mjini wanasema mziki huu ni mnene na huwa anapungua kilo nyingi sana, lakini naamini kuanzia leo nitanenepa na kilo zangu zitarudi. Nina furaha isiyokuwa na kifani. Namshukuru mwenye kitabu chake na Qur'ani yake namna alivyotubeba.
Hakukuwa na mvua. Jua kali ya Dar es Salaam, jiji la gharama, halikuwa lile tulilolizoea. Mambo ni supa, uwanja umefurika mpaka uwanja wa Uhuru. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Okay. Unawaambia nini sasa Watanzania wote ambao wamejaza viwanja hivi viwili?
Watanzania mliojaza viwanja vyote viwili, cha kwanza nawapigia saluti, nawapigia saluti, nawapigia saluti. Hakuna wananchi duniani wenye kupenda Qur'ani kama nyinyi, na ndio maana shughuli hii inaitwa, haya ndio mashindano ya Qur'ani makubwa duniani. Hakuna mkusanyiko wa Qur'ani mkubwa duniani kama huu. Bila ya nyinyi haya yasingeitwa kuwa ni mashindano makubwa ya Qur'ani. Allah awalipe kila la kheri.
Amina.
Allah awafutie madhambi yenu.
Amina.
Allah awaponye maradhi kila wenye maradhi waliohudhuria katika viwanja hivi. Mwenye shida Allah mtatulie, mwenye dhiki Allah amuondolee, wenye njaa Allah awashibishe. Ya Rabbi, nakuomba kwa utukufu wa Qur'ani, wa Tanzania na Waislamu waliokuja leo wote wafariji na wapatie 1 kwa 10.
Mashaallah. Basi mimi nikutakia kila la kheri Sheikh, lakini umekuwa bingwa wa surprise.
Naam.
Niambie, ilichukua muda gani kuandaa surprise hizi kutoka wale vijana 70 ndani ya ndoa, leo watu wanakwenda hija?
Mwaka huu kwa kweli tumevutana sana kuhusiana na surprise ya mwaka huu. Baadhi ya wajumbe wangu wamesema tuozeshe tena vijana 100. Tukasema kulirudia jambo mara kwa mara ladha inapungua, wacha tuhame, hatimaye tupeleke watu 10 hija, na Allah kaleta baraka. Balozi wa Saudi Arabia kaongezea tiketi 3. Hii ni baraka ya Qur'ani, neema ya Qur'ani na fadhila ya Qur'ani.
Mimi nakushukuru sana Sheikh Nurdin Kishki.
Asante sana.
Ni furaha ya Sheikh Nurdin Kishki hiyo kwa siku hii ya leo. Hakika haielezeki kwa hili ambalo taasisi ya Al-Hikma, ambapo yeye ni miongoni mwa viongozi, kuweza kuliratib na kuweza kutimia kwa kiwango hiki. Mimi tu niseme sina la ziada kwa wakati huu, kwa niaba ya wenzangu wote ambao wameweza kufanikisha matangazo haya, ambayo kiongozi mkuu wa matangazo haya kwa ujumla alikuwa ni Alhaj Mehbub Al-Haddad, na kwa niaba ya wenzangu wengine wote, mimi jina langu ni Jafari Mponda kutoka katika viunga vya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mimi jina langu ni Jafari Mponda, sina la ziada, nikutakia utazamaji mwema wa yote yanayoendelea kutoka hapa ZBC2, wema unaoendelea. Tukutane katika busati la Mtoro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.